Twendeni sasa, ataondoka.
Nyie ndo hamtaki kwenda nyumbani eh?
Samahani mwalimu, tuna tatizo kidogo. Sisi tulifundishwa juu ya ukeketaji, lakini hatukuwahi kufundishwa jinsi gani tuweza kuzuia kukeketwa.
Ehe. Hebu nione kama mnajua mnachokisema. Ukeketaji maana yake ni nini?
Ni ukataji wa sehemu au ukataji kabisa viungo vya uzazi wa kike vya nje au kusababisha madhara mengine.
Kwa sababu zisizokuwa za kimatibabu.
Mnaweza kuniambia kwa nini wanakeketa?
Inasemekana ni kumwandaa mwanamke kwa ajili ya ndoa.
Kumfanya asitamani tendo la ndoa, hivyo kuepusha uzinzi kabla ya ndoa na kuchepuka baada ya ndoa.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya mwanamke asiwe kicheche, ni hivyo tu.
Hebu niambieni madhara ya ukeketaji ni yapi?
Kifo cha papo hapo kinachotokana na kumwagika kwa damu nyingi,
Changamoto wakati wa kujifungua zinazoweza kusababisha mama kupoteza maisha, mtoto au wote.
Makovu, hedhi zisizokuwa za kawaida,
Matatizo ya kibofu cha mkojo.
kukosa hamu ya tendo na kutokuwa kicheche.
magonjwa kwenye uke, muwasho na kutoa uchafu.
Nyingine, mimi pia ni muhanga wa ukeketaji. Mmetaja madhara ya kimwili, lakini mmesahau ya kiakili. Nilipata kovu kubwa sana kwenye akili yangu, hali iliyonipelekea kushindwa kabisa kujiamini. Wakati mwingine nikiona vitu kama wembe, kisu na vingine vyote vyenye ncha kali, napata uoga sana. Hali hii ilinisumbua sana kisaikolojia.
Nataka kuishi, nataka niwe na furaha na uhuru na mwili wangu. Nataka pia niwe na afya ya mwili na akili.
Tukishakeketwa ndiyo basi tena.
Si kweli. Kuna tumaini la maisha baada ya kukeketwa. Mnaniona mimi sasa hivi ni mama na nina afya nzuri ya akili. Kuna taasisi mbalimbali zinatoa matibabu ya kisaikolojia ili maisha yaweze kwenda sawa baada ya kukeketwa. Lakini pia utoaji wa elimu ya afya uzazi inawafanya wanawake kushirikiana na kuwa karibu na vituo vya afya ili kupunguza madhara wakati wa kujifungua.
Du, afadhali.
Lakini sisi ni watoto tu mbele ya wazazi wetu. Tutawezaje kupingana nao?
Silaha ya kwanza ni elimu. Tutaanza na wazazi, walezi na jamii nzima kwa ujumla. Nitauomba uongozi wa shule tuanzishe programu maalum hapa shuleni. Lakini pia mimi kwa kushirikiana na walimu wenzangu tutashirikiana na taasisi zinazopiga vita tendo hili la kikatili kwa watoto. Tutaungana kutoa elimu.
Baba Nuru, mme wangu, wanasema ukeketaji ni kosa la jinai na ni kinyume cha haki za binadamu na haki za watoto pia.
Tunakeketa tokea enzi za mabibi zetu. Mwacha mila na desturi ni mtumwa. Unataka jamii yetu tutenge? Unataka tuchekwe? Hivi huyu mtoto asipokeketwa utamuoa wewe? Nani anaoa mwanamke mchafu kwenye kijiji chetu?
Sio lazima akeketwe.
Sikiliza wewe, nimeshapokea ahadi ya mahari, ng'ombe 30. Sijui unanisikia vizuri? Ng'ombe 30.
Baba Nuru, wanasema kuna mafundisho mengine tunayoweza kumpa mtoto na akawa mke bora.
Badilisha marafiki, tusibishane. Usiongee na mimi tena juu ya hili. Zungumza na mwanao. Ni lazima asafishwe. Ni lazima awe mwanamke kamili.
Kuna maana gani ya kuzoea tabasamu kama linaweza katizwa muda wote? Kuna maana gani ya ndoto kushika hatamu kama zinaweza zimwa muda wowote? Kuna maana gani ya kuishi kama